Yaani amani ikivunjika Serengeti hapa, waathirika wa kwanza ni wana Serengeti wenyewe. Aliyeko kule Iramba, yeye ataendelea na maisha yake. Aliyeko nje ya nchi, yeye ataendelea na maisha yake. Ninyi hapa mkivurugana, waathirika wa kwanza ni ninyi wenyewe hapa. Hilo hamuifanyii serikali, hilo hamfanyii rais, hilo hamfanyii makamu wa rais, hilo hamfanyii waziri mkuu, hilo haufanyii chama fulani cha siasa. Mkivurugana hapa, hasara ya kwanza, waathirika wa kwanza ni nyie wenyewe wana Serengeti hapa. Niliona nilisisitize hilo ili kila Mtanzania atimize wajibu wake wa ulinzi wa nchi yetu. Kila Mtanzania atimize wajibu wake wa kikatiba wa ulinzi wa nchi yetu. Kila Mtanzania ni mlinzi wa nchi yake. Hawa wanaotufundisha uovu, na wengi wao wako nje ya nchi, hawana nia njema na sisi wala hawana nia njema na nchi yetu. Kila Mtanzania afumbue macho. Ndiyo maana wanatumia gharama kubwa sana, wanatumia gharama kubwa sana, wanatumia fedha nyingi kuvunja amani ya nchi yetu. Lazima tuamke. Hawa wengi wengi hawa wanaohamasisha, mimi niwaulize wenyewe wana Serengeti, tangu lini wameipenda Tanzania hawa? Lini wameipenda Tanzania? Lini hawa? Bahati nzuri teknolojia inatunza kumbukumbu vizuri kuliko karatasi. Nendeni mkamfuatilie mmoja mmoja kati ya hao wanaoandika andika hawa. Nendeni mkamfuatilie mmoja mmoja. Lini amewahi kuwa mtu mwema kwa nchi yetu? Hata sasa mkamsikiliza kwamba ana mapenzi mema na nchi yetu, kwamba ana mawazo mema na nchi yetu. Hawa wengi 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 hawa kama vijana wengine wanaweza wakadhani wameanza kutukana awamu ya sita, wengine wanaweza wakadhani wameanza kumtukana Samia juzi. Hawa walitukana sana serikali ya awamu ya nne, enzi ikiongozwa na Mzee Kikwete, tukana sana. Haya sasa akasema labda yeye ni mpole sana, labda kuna sehemu hivi hajasimamia uwajibikaji. Haya basi akatuletea chuma Daktari John Pombe Magufuli, akiwa anakuamua hata miradi iliyowahi kukwama, akiwa anafanya mageuzi mpaka nchi ikaingia kipato cha kati. Walimtukana Rais Magufuli matusi yote mabaya uliowahi kuyajua, walimtukana, ambayo matusi mengine hatutukani hata wanyama. Walimtukana hawa hawa wanaharakati hawa hawa hawa. Ikatokea bahati mbaya, Mungu akamwita rais wetu Daktari John Pombe Magufuli. Wanaharakati hawa mnaoona kipaumbele kama vile wanaipenda Tanzania, walifanya sherehe ya kejeli. Hawa walifanya sherehe ya kejeli. Hawa walifanya kejeli. Tunatoa wapi ushirika wa kushirikiana kuhusu nia njema kwenye nchi yetu hawa? Wanatoa wapi uhalali leo hawa kwamba wanaweza wakatushauri jambo jema la nchi yetu hawa? Leo imefika awamu ya sita. Nawaambia vijana ili mjue haya. Wanalipwa fedha. Wanalipwa fedha kwa kuwatumikisha vijana wa Tanzania. Wao ndio wanatajirika. Wanatajirikia damu za watoto wa Kitanzania.
Imetokea ile mwaka jana walirundikwa wengine katika nchi mojawapo, wengine si nchi gani, wametawanywa tawanywa katika baadhi ya nchi. Mtu mmoja analipwa bilioni 5, bilioni 2 ili awachochee vijana wa Kitanzania, na anaambiwa wakifa wengi atapewa fedha nyingi zaidi. Wanafanyia biashara maisha ya Watanzania, na mnataka tuwachekee? Tuliwakamata baadhi yao wakiwa wamehifadhiwa mahali, na mmoja amesema ili aweze kuhamasisha vijana waende kufa, yeye alikuwa analipwa milioni 5 kila mwezi. Wewe unapewa tu chupa ya petroli, unaambiwa nenda kauane kule, mwenzako ili alipwe. Unaambiwa nenda kachome nchi yako, mwenzako ili alipwe. Unaambiwa kachome biashara ya fulani pale, mwenzako analipwa. Kwa wewe unaenda kuumiza nchi yako na ndugu yako, yeye analipwa kwa wewe kupoteza maisha yako. Haya lazima tuamke na kila mmoja ayakatae. Na hivi majuzi tukawasikia wanasema sema, tukawasikia wanasema sema, tukawasikia wanasema sema, tukasema hatupuzi, hatutapuza jambo lolote. Tumefuatilia, tumefuatilia, tumewakamata, wapo wa kutosha, tumewakamata. Mmoja anasema alikuwa analipwa milioni 3 kila mwezi na kwamba ameahidiwa milioni 100 kama atapeleka vijana wakafe. Tumemkamata. Mwingine mkoa mmoja kule kusini walikuwa wanawatengenezea vibomu vya asili asili hivi, analipwa milioni 5, ameambiwa akipeleka vijana wakafe yeye atalipwa milioni 300. Ninyi mnaunganaje na watu wanaotuwazia mabaya ya aina hiyo? Kataeni, kila kijana akatae, usifanyiwe biashara maisha yako. Na Watanzania, serikali ikiwaambia jambo mjue tuna taarifa, wala msiruhusu kuletewa mada nyepesi nyepesi. Msiruhusu kugombanishwa kwa mada nyepesi nyepesi. Tanzania isingetaka vyama vingi, isingeweka kwenye katiba. Asije mtu akakuambia haya ni mambo ya vyama vya siasa. Ala hasha. Sisi kwenye vyama vya siasa mbona tunaheshimiana, tunakula nyama choma kila siku pamoja, tunatumiana na mafuta. Leo bwana nina mkutano huku, nirushie wese na tunarushiana na mafuta. Niliwahi kuambia hata siku moja nikiwa Mbeya kule, nikamwambia ninyi vijana wenzangu mnaoambiwa kuna mizozo ya vyama vya siasa mnapotezwa. Sisi wenzenu tukishamaliza uchaguzi, ninyi huku mnapigana, sisi tukienda tu pale tunamaliza kuapa, tukishamaliza kuapa tunaulizia nyama choma iko wapi. Ninyi huku mnapigana. Wala msipelekwe kwenye mada nyepesi nyepesi kwamba kuna matatizo ya vyama vya siasa. La hasha. Kuna jambo kubwa la kiusalama na watu wa nia mbaya ambao wamejaribu nchi yetu. Mungu anaipenda nchi yetu, wakashindwa, hawajakoma. Ndio maana unaona hivyo vipeperushi peperushi hivyo, na wanapanga mambo mabaya dhidi ya maisha ya Watanzania. Ndio maana tumesema hatupuzi, hata tukasimamisha kwanza mikutano ya hadhara wakati ya vyama vya siasa. Wakati huo tunafanya haya ya kuangalia na kuwaelezea wananchi kuchukua hizi tahadhari. Na haya majaribio ya aina hii hayajaanza serikali ya awamu ya sita. Niwakumbushe, katika mwaka ambao walijua wanaweza wakatugonganisha kisiasa, waliwahi kwenda kutupa bomu la kuua watu kwenye mkutano wa hadhara wa chama kimoja kikubwa cha siasa. Nini? Wakijua Watanzania watahamaki, ionekane ni vita vya kisiasa. Wakashindwa hilo. Wakataka wakatugombanisha kidini, wakaenda wakamwagia viongozi wa kidini tindikali, wakatupa mabomu ya kuua watu kanisani.
Wakashindwa. Wakaenda wakawa wanaua viongozi wa chama pale pale Mkuranga, wapi hapo Kibiti. Ninyi mnakumbuka kila siku kauawa mwenyekiti. Mtu yuko shambani kwake analima, anafyatuliwa risasi. Kwa hiyo hawajaanza leo, waovu hawajaanza leo. Na sasa mimi nawasikiliza kila wakati. Teknolojia si imefanya dunia kuwa kijiji. Nawasikiliza kila wakati, wanaungana waovu wanaolipwa wanaungana. Wanasema tufanye uhalifu siku ya mikusanyiko ili watu wakiwa wengi wametapakaa, tukiwaua tuseme ni polisi. Ndio maana wanataka matukio siku ambayo itakuwa na mikusanyiko mingi ya watu. Unasikia tufanye Krismasi, tufanye siku ya kupiga kura, tufanye Pasaka, tufanye Sabasaba, tufanye Idi. Nini? Wameandaa wauaji na wamegawiwa malengo kwamba ukisababisha vijana wengi wakafa, wewe tunakulipa kiasi hiki. Wanalipwa kwa damu za Watanzania. Wanataka wafanye mashambulizi siku ya mikusanyiko ili waichafue nchi yetu, na wao wanalipwa kwa kutengeneza machafuko. Ndio maana tunasema kila Mtanzania tukatae kushirikiana na watu wenye nia mbaya na nchi yetu kwa kiwango hicho. Wengine wakiona jambo hilo linahamasishwa, wanadhani hawa wanafanya mambo haya dhidi ya rais. La hasha. Sisi wafugaji, ukiona mnyama mkali amemshambulia yule mchungaji, shida sio yule mchungaji, anataka kondoo wale wabaki bila mchungaji. Huu uhalifu sio dhidi ya rais, ni dhidi ya nchi. Huu uhalifu sio dhidi ya vyama vya siasa, ni dhidi ya nchi. Ndio maana tumesema wala msipate shida haya mambo ya vyama vya siasa. Tunataka tujiridhishe na mambo ya usalama kwenye haya mambo yaliyotajwa tajwa haya. Mikutano ya hadhara itaendelea tu. Vyama vya siasa vyama vya siasa viko kikatiba, wala msiugulie, msiumie, kuwaza jambo la vyama vya siasa, viko kikatiba, wala hatuna mzozo. Na hata mambo mengine mengine haya yanayohusiana na vitofauti tofauti vya kiitikadi, misimamo, mambo ya Mheshimiwa Rais alishatoa mwongozo, tunaenda kuyamaliza yote. Tena tunayamaliza ndani ya nchi yote haya mambo ya kisiasa siasa haya tunamaliza yote haya. Kwa hiyo tusipuuze mambo makubwa, tusipuuze masuala yanayohusu usalama wa nchi yetu, raia, maisha ya watu wetu, rasilimali za nchi yetu, kwa watu kutuletea mada nyepesi nyepesi za kutugawa na za kutugombanisha. Niwaombe sana ndugu zangu wa mkoa wa Mara, ndugu zangu wa Serengeti, haya ni mambo makubwa ya nchi na Watanzania wote tuwe mstari wa mbele kwenye mambo ya usalama. Sasa hivi hata jirani yako hapo ukiona tabia yake inaenda haieleweki eleweki hivi, kinyumbu nyumbu, kimya kimya hivi, haonekani onekani, anasikiliza mikumbo ya kutoka wapi huko, usikae kimya, kwa sababu amani katika eneo lako ikivunjika, na wewe unakuwa sehemu ya hasara itakayopatikana katika eneo lako. Niliona niyaseme haya kwa uzito unaostahili, na niwaombe tusipuuze mambo ya ulinzi wa nchi yetu, ulinzi wa maisha ya Watanzania, ulinzi wa rasilimali za nchi yetu. Na mimi huwa siwaogopi, kwani sisi watu wa Mara huwa tunaogopa kitu? Sisi tunamwogopa Mungu tu. Na sisi ndani ya serikali kwenye hili wala hatung'ating'ati ulimi. Wale wote Watakaocheza na amani ya nchi yetu tutachukua hatua kali sana. Wote. Wote. Yaani kwenye jambo la tena sasa hivi hatutakuwa tunaongelea kwamba ukafuata mkumbo. Kwenye jambo la usalama wa nchi yetu, ulinzi wa nchi yetu, usalama wa raia wa Tanzania, rasilimali zetu, wala tusidanganyane, hatutacheza nalo. Na ndio maana tunasema wale wanaosema tukutane wanaelekeza kwa magrupu ya WhatsApp, wasitumie magrupu ya WhatsApp, waje wenyewe. Ndio. Kwa hiyo haya mambo ya ulinzi wa nchi yetu wala hatutakuwa na mzaha nayo. Kwa ndugu zangu, tuongee ngazi ya familia, tusifanye mzaha na jambo ambalo kama nchi hatuna mchezo nalo.